Sasa hivi kuna uwe kitu kinaitwa chips mayai. Wewe umepewa shilingi 1000, unaanza kutamani kula chips mayai, eh? Chips mayai, chips mayai, chips mayai imeachisha watoto wengi shule. Hiki tunachowaambia kipo. Hivi kweli unashindwa kuthamini utu wako kweli? Hivi unajua maana ya chips? Chips ni viazi vilivyokatakatwa. Yaani chips sio kwamba kuna kitu kimetolewa Dubai kimekuja hapa. Chips ni viazi vimechukuliwa vikakatakatwa, vikawekwa hapo, vikachukuliwa na mayai yale ya kuku mawili, yale ndio yanasababisha wewe uharibu utu wako. Mlizika na kile unachopewa. Kama mzazi amekupa shilingi 500 uje shule au 1000, tosheka na hiyo shilingi ngapi? 1000. Ibudget 1000 yako. Lakini ukitaka upite kwa bodaboda, upite kwa muuza chipsi, upite kwa konda wa daladala, uanze kutafuta unafuu wa mambo, yule konda wa daladala atakununulia chips mayai ya shilingi 2000, lakini atakuharibia maisha yako yote yaliyobaki. Sasa nani yuko tayari hapa kuharibu maisha yako yote yaliyobaki kwa ajili ya viazi vilivyokatakatwa kwa jina la chips? Na mwambie mwenzako usiharibu maisha yako kwa viazi vilivyokatakatwa. Usiharibu maisha yako kwa viazi vilivyokatakatwa na mayai mawili ya kuku vikapewa jina la chipsi. Kuanzia leo mpaka milele. Pigeni makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.